Nikapotelea pale kwa mawingu.
Yes.
Na wakati nilipotelea kwa mawingu, nikajipata sasa kwa dunia nyingine ambayo ilikuwa na viumbe vingi, na hivi viumbe vilikuwa vinaweza
Mm. Yeah. Mhm.
vikajibadilisha umbo. Unapoona unaona ni mwanadamu, kisha kidogo ukikaza macho unaona ni mbwa, kisha yani viumbe vingi, lakini viko na uwezo vya ajabu, viko na uwezo wa kubadilika.
Vya ajabu. Mhm.
Nikawa najiuliza, na hii kunitupa, nikajipata nimehang kwa mawingu pale juu, nimehang kwa mawingu hivi na nimestuka, ninajiuliza hii mawingu ikiteleza, si nitaanguka na nitaumia.
Mhm. Utaanguka.
So wakati naendelea kustruggle kushikilia yale mawingu, nikaona ni kama nimeangukia kwa mlima fulani ambao ulikuwa ni mrefu sana.
Yes.
Na huo mlima sasa nikawa comfortable kidogo juu sasa kuna mahali nimekanyaga at least. Tena kutoka nyuma yangu pia nimeanza kuhofia maisha yake, kwa sababu kama anaweza miscarry hizi zote, kumaanisha hata maisha yake yamo hatarini.
Mhm.
Then madada zangu wakawa yenyewe, kila mmoja ananiambia, kila mmoja akawa ananieleza maneno ya kushika mimba yenyewe, wacha wacha tu, wewe lea watoto wawili ambao Mungu alishakupatia.
Mhm.
Kitu ikaniambia kwa roho yangu, nikajua kwamba nikisema kwamba sitatafuta mtoto na Mungu anipe ushindi, nilifeel kwamba yani nilikuwa salama kabisa mikononi mwake licha ya kwamba simjui.
Mhm. Mhm.
Alafu ni kama nikafunguka macho ama sijui nifanyaje, nikaona akiwa na kifaranga kwa mikono yake, kifaranga tu kidogo, na nikamuuliza, na unatoka wapi na hii kifaranga?
Mhm.
Hakunijibu, akaniambia hii kifaranga, akaniambia hii kifaranga ni yako, chukua.
Mhm.
Nikachukua ile kifaranga nikakishika na mkono wangu.
Life is very spiritual and kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vinakufanyikia kwenye maisha yako ambayo huwezi jua jinsi ambavyo yamekuja, matukio fulani unaona we mwenyewe ni ya kawaida na kumbe si ya kawaida. And leo all the way from Trans Nzoia County kuna a woman of God, a virtuous woman over here, atakuwa anatuelezea safari yake, maana mambo ambayo ameweza kupitia si mambo tu ya kawaida, si mambo, ni mambo ambayo utasikiza, yatakufunza, yatakushtua, yatakuhuzunisha, maana kuna huzuni, lakini mwisho wa siku kuna furaha. Na kwangu mimi huu ni ushuhuda ambao anautoa, sio story tu, na ningetaka uketi chini usikize jinsi ambavyo iliweza kufanyika. So karibu sana kwa show. Karibu sana kwa show. Kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, tuambie wewe ni nani, umetokea maeneo gani, ndio tuweze kukufahamu. Yeah.
Karibu sana dada Mercy, ninakushukuru ni kwa ajili ya show hii yako.
Mm-hmm. Okay.
Pia nashukuru mtazamaji kwa kuwa umewacha vyote ulivyokuwa unavifanya na umekuja kusikiza kutoka kwa sauti hii ambayo Mungu ameitumia ni kwa ajili ya edification ya maisha yako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa majina ninaitwa Edna Rimba, Mwokozi maisha yangu.
Okay.
Mimi ni mzaliwa wa kule Londiani, lakini kwa muda mwingi ni mimi nimelelewa Nakuru, na kwa sasa hivi nakaa Trans Nzoia, mahali inaitwa Cherengani, na mimi ni mhuduma katika kanisa la Liberty Christian Faith Ministries ambayo inapatikana pale Kitale CBD.
Yeah. Mm-hmm. Okay. Wow. So, Mom Edna, imekuwaje? Because maisha, wacha tuseme life is spiritual, na kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vikifanyikia mtu kwa maisha yake na pengine hana habari zinafanyika kwa nini. Unaona tu matukio fulani yanajirudia kwenye maisha na huyaelewi kabisa. Sasa ningetaka utupeleke through your journey ndio tuweze Kufungua mtu macho mahali, kuelimisha mtu ambaye anakututazama.
Okay. Mimi kwanza ni mama, nimeolewa, nina watoto watatu.
Mhm. Mhm.
Na katikati ya mtoto wa pili na watatu, hapo ndio mahali naweza nikasema Ibilisi alinitatiza kwa sana.
Mhm.
Karibu sana ukaweze kusikia stori yangu.
Ah.
Asubuhi moja nilipokuwa nimeamka ninaelekea pale kazini, nyuma yangu nikasikia sauti ya mama moja ambaye aliniita vizuri sana kwa jina langu.
Mhm.
Akaniambia, Edna.
Mhm.
Mimi nikageuka kumwangalia, kwa sababu wakati aliniita na jina langu
Mhm.
ilinifanya tu nikajua huyu ni mtu ambaye ananijua. Nikageuka nikamwangalia, kumwangalia sikumtambua, lakini nikasimama nikamgoja.
Mhm.
Akanifikia akaniambia, habari yako Edna? Nikamwambia mzuri. Sikutaka kumuuliza amejulia wapi jina langu.
Mhm.
Nikawa namwangalia tu, na juu nilikuwa na haraka nikamuuliza ulikuwa unatakaje? Akaniambia niko na neno nzuri kwako kutoka kwa Mungu. Yaani nina jambo. Nikamwambia amen. Kama umetumwa na Mungu ni kwa ajili ya maisha yangu, nashukuru sana.
Mhm. Yeah.
Akaniambia tunaweza andamana na wewe kwenda mahali unaenda kazini. Nikamwambia hapana, ni mbali kwa saa hii.
Mhm.
Wewe nipe namba yako ya simu. Akanipa namba yake na mimi nikampa namba yangu, tukawachania pale.
Mhm.
Na alikuwa stranger kwangu kabisa. Mimi sikuwa nimemuona na sijui kama yeye alikuwa ameniona ama ni aje, lakini mimi pande yangu alikuwa ni stranger.
Mhm. Mhm.
Nikaenda kazini nikijiuliza, huyu mama ambaye tulikutana pale barabarani ni yupi?
Mhm.
Na nikahofia asinifate siku hiyo kwa sababu sasa sikumjua.
Mhm.
Nikaenda hata nikasahau. Ikapita hiyo siku, siku ya pili, siku ya tatu nikamuona pale kazini.
Mhm.
Akakuja. Wakati nilimuona tu kwa mlango hivi nikamkumbuka.
Mhm.
Akaniambia Edna, nikamwambia naam. Akaniambia ni mimi nimekuja tena kwa sababu ningetaka sana tuongee kwa undani. Nikamwangalia tu kwa macho, lakini sasa discernment yangu haikuwa that ati niko strong sana.
Mhm.
Nikamkubalia, nikamuelezea, nikamwambia mimi hivyo vile umeniita naitwa Edna na naishi mahali fulani. Kisha nikamuuliza na wewe? Akaniambia mimi pia ninatoka maeneo, akanielezea maeneo tu ya sababu. Nikamuuliza na ulijuaje ninaitwa Edna?
Mhm.
Sababu sasa nikataka kumrudisha kwa hiyo story.
Yeah.
Ulijuaje mimi ni Edna? Akaniambia ni Roho Mtakatifu tu aliyeniongoza kwako na akanionyesha mpaka mahali unakaa na akanionyesha mpaka jina lako.
Mhm.
Yaani akanitisha tu.
Yeah.
Then tukaongea ongea, akaondoka akaniwacha. Nikaendelea na kazi yangu. Lakini from that time akawa anakujanga, akawa a regular person.
Mhm.
Hapo ati anakuja kununua ati ni customer, hapana. Akawa ni a regular person, anakuja pale, tunaongea, tunacheka, tukafurahiana tu, tukaanza tu kufurahiana.
Yeah. Mhm.
Na mimi sasa sikujua kwamba alikuwa na nia gani.
Mhm.
Lakini sasa kwa sababu alikuwa so friendly na alionekana so spiritual, mimi nikaanza kumfungulia roho yangu.
Mhm.
Tukaanza kuwa tunaongea maneno ya maombi, ya familia, ya watoto.
Yeah. Mm.
Akawa rafiki wangu wa karibu. Siku moja akaniambia, naweza nikakualika kanisani pale tu tunaomba pamoja.
Mhm.
Nikamwambia mimi maombi sikatai, nitakuja.
Yeah, hakuna mtu hukataa maombi.
Hiyo nitakuja.
Mhm.
Basi nikajipeleka mahali pale, tukawa tunaomba pamoja.
Mhm.
Anakuja, yani akawa tu sasa rafiki wangu wa karibu, naweza nikasema siku ingepita kama hajafika ama kama hatujaonana.
Mhm.
Tukawa tunaomba, tukawa tunaomba, lakini nikagundua kitu moja kwa hiyo kanisa.
Mhm.
Nikagundua kwamba hawaombi kwa maombi ya understanding, yani haya maombi ya yenye unaongea ukielewa, bali wao wanaomba maombi, they pray in tongues.
Mhm. Ehe.
The whole service wana pray in tongues.
They pray in tongues.
Ya pili,
Roho amejaa pale.
roho, yani pale ni wanasema tu kila kitu ni roho.
Mhm.
Alafu ya pili, hawasomi Biblia. Na mimi nilikuwa nabeba Biblia yangu nikisema sinaenda kanisani, nabeba Biblia.
Mhm.
Naona hata mwenye anahubiri pale mbele hafungui Biblia.
Mhm.
Hawana hata vitabu za nyimbo ama nini. Hakuna kitu wanasoma.
Mhm.
Tena nikajifunza kwamba hawabatisi. Walikuwa wanasema ubatizo, yani ukishabatizwa na Roho hiyo imetosha. Yani at once unaongea na ndimi kumaanisha umebatizwa nini?
Ehe.
Na Roho.
Mm.
Ikawa ninajiquestion aje.
Mm.
Tena kitu kingine nikaona tena ambayo ni strange sasa kabisa.
Mhm.
Wakasema wao wanamjua tu Mungu.
Mm.
Hawajui Mungu Mwana, Mungu Roho ama Mungu Baba. Yani they don't believe in Trinity.
Ehe. Mhm.
Wanajua tu Mungu ni mmoja. Sasa kidogo kweli ikanichanganya.
Mhm.
Lakini sasa kwa sababu huyu mama alikuwa amekuwa ni rafiki wangu wa karibu, chochote angeniambia nilikuwa natii.
Mhm.
Angeniambia tuende hivi, mimi namfuata.
Yeah.
Kwa sababu sasa nikawa ni kama namuogopa ama yani namuheshimu kiwango kile ya, yani ninamuona kana kwamba sasa huyu siwezi taka kumkosea kwa kukataa kufanya kile anasema, ninatii.
Mhm.
Tukawa tunaenda maombi pale hadi nikaanza kuneglect familia yangu.
Mhm.
Hata kazi ikaanza kurudi chini. Kwa sababu ilikuwa ikifika tu masaa hivi, masaa ya jioni na ndio masaa ya kazi, ninafunga kazi, tunaenda maombi.
Mhm.
Ninafunga kazi, tunaenda maombi.
Mm.
Ikawa tu sasa ni mazoea. Siku moja akanialika kwake
Mhm.
na kwa nyumba.
Kwa nyumba. Mhm.
Na kwa urahisi tu nikakubali.
Mhm.
Nikaenda mpaka pale kwake, akapika tukakula, kisha akaniambia niko na zawadi yako. Wow, nikasema zawadi, nashukuru sana.
Mhm.
Akachukua skirt suit ambayo alikuwa nayo, skirt suit moja na skirt yenye ni plain. Sasa tuseme ni nguo mbili, but moja ni skirt without a top na ingine ni skirt na top yake.
Eh. Ingine ni suti. Mhm.
Akanipatia na akaniambia, hii zawadi nimekupa kwa sababu umekuwa so loyal to our church and our doctrine.
Mhm. Mhm.
Na watu kama wewe at least tunawazawadi ili mupate moyo zaidi ya kufanya nini? Ya kuja kuomba. Mimi nikaona ni normal.
Mhm.
Nikaona ni normal kabisa, na nikachukua hiyo nguo, na kesho ili siku iliyofuatia kesho yake, in fact hiyo skirt ndio nilivaa kwenda kazini.
Mhm.
Kwa sababu niliona sasa zawadi nimepewa na mtumishi wa Mungu.
Ehe. Mhm.
Nikavaa nikaenda nayo kazini. Kwa nilifika pale kazini masaa ya kama saa 3 hivi asubuhi, hakuna wateja.
Asubuhi.
Yaani unaweza kaa hata 30 minutes hakuna mteja anaingia kwa duka pale.
Mhm.
Kuna room ya nyuma na iko na examination bed.
Mhm.
Na hiyo examination bed nikasema wacha niingie hapa ndani nijiwekelelee tu ili mteja akija nitasikia.
Mm. Ehe.
Kwa sababu sasa kulikuwa na kitu kama baridi baridi, hakuna mteja. Nikasema tu nijiwekelelee. Lakini meanwhile ninasikiza kwa counter. Wakati tu nilijiwekelelea hivi, mimi sijui ni usingizi ilinichukua, mimi sijui ni nini kilinichukua, but niliona mwili wangu, nilisikia kitu kama kwa masikio yangu, nilisikia kitu kama makelele mengi sana.
Mhm.
Nikasikia kama upepo tu mkali umeingia kwa mwili wangu, ukanifungua joints zote, joints zote zote zikafunguliwa.
Kwa mhm. Mhm.
Na nilikuwa nasikia zikifunguliwa kabisa, ni kama kwa hardware, ni kama wanatumia some gadgets kufungua.
Mhm.
Kisha nikaona mwili wangu umekuwa lifted high. Nikapanda, nikapanda, nikakuwa mara mbili. Yani nika split nikakuwa mara mbili.
Yeah.
Kuna the other me ambaye nimebaki kwa kitanda, na kuna now the other me ambaye ni kama nimepepea juu.
Mm. Yes.
Nikawa najiangalia kwenda chini, najiona kabisa mimi si ndio huyu nimelala kwa kitanda, na huyu mwingine mimi ambaye niko hapa juu, mimi ni nani? Nikijiangalia nimevaa ile nguo yenye alikuwa amenifunika.
Ile suti.
Yesu.
Mhm.
Nikapanda, nikapanda mpaka nikafikia ceiling.
Mhm.
Wakati nilifikia kwa ceiling, nikawa naogopa. Nikasema sasa na hii ceiling sitanigonga.
Yeah.
Hofu ikaniingia.
Mm.
Kwa sababu hiyo ni kitu hijawahi nitendekea tena. Hiyo ndio mara ya kwanza nili experience kitu kama hiyo.
Mm.
Nikiangalia chini najiona tu kwa examination bed vile nimelala.
Mhm.
Na huku juu kwa ceiling nimehang tu. Kisha ile ceiling ikayeyuka.
Ni kama nikaipita tu. Sikuona ceiling tena, nikaipita tu na nikaenda kabisa. Nikaenda kabisa, nikapita, nikaenda kama kwa mawingu, nikaelekea, lakini bado macho yangu yanaweza ona pale kwa kitanda vile nimenyamaza pale.
Ukapita ceiling kabisa. Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaenda kabisa mpaka nikapotelelea pale kwa mawingu.
Yes.
Na wakati nilipotelea kwa mawingu, nikajipata sasa kwa dunia nyingine ambayo ilikuwa na viumbe vingi, na hivi viumbe vilikuwa vinaweza
Mhm. Yeah. Mhm.
vikajibadilisha umbo. Unapoona unaona ni mwanadamu, kisha kidogo ukikaza macho unaona ni mbwa, kisha yani viumbe vingi, lakini viko na uwezo vya ajabu, viko na uwezo wa kubadilika.
Vya ajabu. Mhm.
Nikawa najiuliza, na hii dunia gani na kina nani hawa? Kwa mawazo tu, ulimi wangu ulikataa kuongea.
Mhm.
Mdomo wangu nikiwa kwa hiyo realm nyingine, mdomo wangu ukawa hauwezi ongea, nikawa kama bubu.
Mhm. Yes.
Lakini macho yangu na masikio yangu yanasikia.
Mhm.
Nikawa najionea vitu vinafanya all sorts of abomination. Na nikawa nasikia sauti inaniambia kwamba na wewe join hii viumbe, which I believe were demons, kwamba join these demons na wewe uanze kuanza
Ziko in form of people ama animals?
siko zinajidisfigure.
Okay.
Yani iko na uwezo wa kujibadilisha. Unaweza ona ni mwanadamu, ukienda kumwangalia vizuri ni kama anayeyuka, ukienda kumwangalia vizuri ni kama panya, ni kama yani zilikuwa zinabadilika badilika. Ikawa kuna sauti inaniambia kwamba nami ni join hivi viumbe, nami nichague ni nini ndaanza kufanya kati ya hizo abominations zenye wanafanya.
Yes. Mhm. Mhm.
Nikawa ninasema hiyo siwezi, lakini sasa ninaisema tu ndani yangu, haiwezi toka.
Yes.
Mdomo imefungana, macho tu ndio yanaona na masikio.
Mm.
Nikang'ang'ana kuongea, nikang'ang'ana kunena, ilikataa kabisa.
Sauti itoki.
Na ninajaribu kusema Jesus Christ, imekataa.
Yes.
Najaribu kusema Mungu wangu nikumbuke, inakataa. Sasa nikawa na uoga sana pale kwa ile realm ambayo nilikuwa mgeni kabisa mahali pale.
Mhm.
Kisha nikaona kuna jamaa moja, ni kama mtu tu ambaye alikuwa kama giant hivi, akatokelezea na akasema kama amekataa kufanya hizo abomination, mumstrike na ugonjwa. Hivyo ndivyo alisema.
Mhm.
Na wakati tu alimaliza kusema hivi, nikaona kitu inakuja kama mshale ambao unawaka moto. Na mara moja nikajikaza na nikasikia sauti imetoka, imekubali kutoka.
Mhm.
Nikasema tu Jesus. Wakati nilisema tu Jesus, ile mkuki ambayo ilikuwa inakuja kwangu ikageuka ikaenda, ikachukua direction nyingine, ikaenda, ikaisha hivyo.
Opposite direct. Okay.
Na wakati iliisha, sasa nikawa niko na maneno yanaweza nitoka. Na nikawa nasema tu Jesus, Jesus.
Mhm.
Nilikuwa narudia tu hiyo Jesus, Jesus mpaka hivyo viumbe ambavyo hizo demons ambazo zilikuwa mbele yangu nikaanza kuona tu zikiisha, zikiisha, zinaanguka, zinaanguka, nikisema Jesus zinaanguka mpaka zikaisha zote, nikabaki peke yangu.
Mhm.
Wakati nilibaki peke yangu pale kwa ile realm, nikaona kama kuna kitu imenisukuma
Mhm.
na nikaanguka. Na wakati napiga nduru kutoka huko juu, ninaanguka na force kali sana. Ninakuja kutoka kwa hewa nikiteremka. Nikasema sasa nikifika chini sintaanguka nipasuke.
Oh.
Nikastuka. Kustuka, then my soul ikareunite na my body.
Mhm.
Nikajipata niko kwa kitanda. Nikaamka kama ninatetemeka, nimestuka, ninajiuliza nini, what has happened? Kwani nimekuwa wapi? Roho inadunda. Nikaamka haraka haraka, nikaangalia pale mbele, nikapata kuna wateja walikuwa wamekuja, wameitana, wameenda, wengine wamejaribu kuzunguka waone kama ni kwa nini nimelala hivyo.
Mhm.
Wamejaribu kuniamsha, haijawezekana. Nikawa niko na wasiwasi sana.
Eh, ehe.
Na nikashindwa sasa hii mimi nitaambia nani? Kwa sababu kitu ya kwanza sijawahi sikia mtu yeyote akisema kitu inakaa hivyo.
Mhm.
Yaani sijawahi sikia testimony kama hiyo. Sijawahi sikia ati kuna mtu amewahi encounter vitu kama hizo, ndiye hata nijaribu kurelate, ilinishinda hata kurelate nayo kabisa.
Hata kama ni ndoto, mtu huota ndoto za kawaida.
Lakini sasa hii haikuwa ndoto, haikuwa ni Kwa sababu niliona tu nimeinuka na ninaweza jiona.
Haikuwa.
Yaani nime split into two.
Mhm.
Nikanyamaza hiyo siku, nikafanya kazi. Na akili kuniambia ama nini ama nini, lakini nikajiuliza hii skirt, wakati nimevaa tu hii skirt, ni nini imetendeka?
Mhm.
Jioni ilipofika nikampigia simu. Mimi nikamwambia kuna kitu tu ambayo nimeona kwa maisha yangu na haijanifurahisha.
Ule madam bado. Mhm.
Sasa sikutaka kumwambia ati ama ni ile nguo ulinipatia, kwa sababu bado yani nilikuwa tu namheshimu.
Mhm.
Nikamwambia kuna vile nimeona na nimeona hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia tu hizo ni mapepo zinakuattack, tutaomba Mungu. Sasa nikawa najiuliza mapepo zinaniattack zinatoka wapi na tunaomba?
Mhm.
Haya maombi ambayo tunaomba ni ya nini kama mapepo itaniattack?
Mhm.
Nikawa tu bado discernment yangu iko chini na ameshaniteka nyara, mimi ni captive mikononi mwake, siwezi.
Na huo wakati umeweza pengine kutambulisha kwamba ni hii skirt ama hauna hayo mawazo bado?
Sikuwa na hayo mawazo bado, lakini nilikuwa tu na shuku.
Oh.
Nilikuwa tu na shuku, nikasema inaonekana tangu nianze kwenda kwa hii kanisa ndio mahali mambo imeharibikia.
Mhm. Mhm.
Kuharibu zaidi, nimejiona wakati nimepitia haya, nimeyapitia kama nimevaa hii skirt yake.
Yes.
Nikasema wacha ndakaa, ndajipatia duration kama ya 1 week nisivae. Nikakaa hiyo 1 week sikuvaa. Yaani nikataka kufanya kama experiment.
Mm.
Wiki iliyofuatia nikaivaa. Nilitaka kujua ili niwe na uhakika.
Yeah.
Wiki iliyofuatia nikaivaa.
Mhm.
Kuivaa tena hiyo hiyo ikarudia the same same. Nikiwa tu nimekaa pale kazini, nikawa nasikia kitu kama usingizi. Yaani inakupea kitu kama usingizi, una feel dizzy, inaenda, yani unaharakisha, unasema wacha tu nijiwekelele.
Mm. Fahamu ni kama inaenda.
Tena nikiwa na hiyo hiyo skirt, tena ikarudia hivyo hivyo.
Mhm.
Tena nikajipata nimeinuliwa juu. Nimeenda. Na sasa wakati niliinuliwa hivyo, nikajipata nimeangukia mahali kulikuwa na uwanja kubwa na compound ilikuwa imefensiwa.
Mm.
Compound kubwa imefensiwa na pale ndani kuna nyumba nyingi tu sana.
Yeah.
Nikajipata ndani pale. Alafu kulikuwa na kina mama wako busy. Wamama tu wanadamu sasa wa kawaida.
Mhm.
Wako busy, wengine wanafagia, wengine wanaokota uchafu, yani wako tu busy. Nikaita mama mmoja, nikamuuliza, mama, hapa ni wapi? Akaniambia hapa ni DRC. Nikamuuliza, DRC na kwa hili jengo hapa ndani ni wapi? Kwa sababu naona nimejipata ndani na milango sioni gate mahali ipo. Akaniambia hapa ni prison. Na hii prison ndio ina accommodate all captured souls in the world. Akasema all captured souls in the world wanakuwa accommodated kwa hii jela. Sasa wakati huyu mama anaendelea kunielezea, nikamuuliza, umesema iko DRC, mimi ni Mkenya, nimejipata DRC aje?
Aje.
So wakati tunaendelea kucommunicate na huyu mama, nikapata kuna kitu ikaniinua, ikanitoa kutoka kwa huyo mama, ikaniinua na ikaniraise to a higher, kulikuwa na kitu kama higher ground. Na wakati nilifika kwa hiyo higher ground, tena nikaona tena kuna manyumba tu mingi, na nikashikwa.
Mhm. Yeah.
Kulikuwa na wanaume wawili, na wakaniambia ukifika hapa unyamaze, kwa sababu the king is around na unaenda kumpata,
Mhm. Mhm.
tunakupeleka unaenda kumwona huyu king. Sasa sikujua ni king yupi.
Yes. Mhm.
Tukaenda na wale wanaume wawili, tukaenda tukaingia kwa ofisi moja, na hiyo ofisi ilikuwa kubwa tu, na ndani mwake kuna maofisi zingine nyingi, lakini pale ndani kulikuwa na mwanaume ameketi kwa kiti na kulikuwa na meza mbele yake, na pande hii pia kulikuwa na kiti.
Mhm. Mhm.
So nikaambiwa karibu, kaa kwa hiyo kiti ambayo unaona iko imewekwa hapo.
Mhm.
Nikakaa kwa hiyo kiti, tukaangaliana na ule mwanaume face to face.
Face to face. Oh.
So akawa amelean kwa meza hivi na mimi pande ile ninamwangalia. Na huyu mwanaume alikuwa ni ako na muscles hivi, yani ameunga tu, alafu alikuwa na ndevu, alafu alikuwa na cape.
Mhm.
Imekaa hivi, yani ananiangalia hivi kutoka kwa cape.
Mhm.
Niuliza, "Are you Edna?" Nikamwambia yes. Na akawa ananiongelesha na Kizungu, hiki Kizungu cha Black Americans.
Mhm. Eh?
Nikamwambia mimi naelewa Kizungu cha kawaida, lakini hiki Kizungu cha Black Americans, tafadhali badilisha uniongeleshe na lugha ambayo tutaweza jibishana kwa urahisi.
Mm. Ya, ya kawaida.
Ongea Kizungu ya kawaida.
Mhm.
Sasa wakati nilimwambia ongea Kizungu ya kawaida, in fact hata hakuongea Kizungu, sasa akaniongelesha Kiswahili.
Mhm.
Akaniambia, unajua nimekuwa nikikutafuta since 2001.
Eh.
Nikanyamaza, nikajiuliza alikuwa ananitafuta 2001, mimi nilifanya nini? Sasa kwa roho yangu najiuliza alikuwa ananitafuta kwa sababu ananiongelesha na kuniangalia.
Na humjui. Mhm.
Mimi sikumjibu chochote, kwa sababu pia pale hiyo environment iko na uoga sana.
Mm.
Nikaona amenyosha mkono wake na huo mkono ukarefuka ukakuja mpaka kwa tumbo langu, na akanishika tumbo langu na akavuruta kitu, akang'oa kitu ambaye nilisikia uchungu sana wakati aling'oa, na nikaona kwa mkono wake ilikuwa ni clot ya damu ambayo ameng'oa kutoka kwa tumbo yangu. Na wakati aling'oa, sasa nikapiga nduru kwa uchungu, nikalia sana na nikaitana bado Jesus Christ.
Mhm.
Yani nikajipata nikilia kwa uchungu na nikitaja jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Wakati nilitaja hilo jina la Yesu Kristo, pale hiyo cell yote ni kama ilitetemeka.
Mhm.
Hapo mahali ilikuwa sasa ni prison, ilitetemeka hiyo prison yote.
Mhm.
Then huyo king sasa ambaye amenitoa clot ya damu kwa tumbo akaambia those doorkeepers ambao walileta wakiwa wanaume wawili, akawaambia tupa huyu huko nje. Na tena nikaona nimetoka nje ya mlango na wakanisukuma kunitupa, nikajipata nimehang kwa mawingu pale juu, nimehang kwa mawingu hivi na nimestuka, ninajiuliza hii mawingu ikiteleza si nitaanguka na nitaumia.
Mhm. Utaanguka.
So wakati naendelea kustruggle kushikilia yale mawingu, nikaona ni kama nimeangukia kwa mlima fulani ambao ulikuwa ni mrefu sana.
Yes.
Na huo mlima sasa nikawa comfortable kidogo juu sasa kuna mahali nimekanyaga at least. Tena kutoka nyuma yangu tena wakanisukuma sasa nianguke kutoka kwa huo mlima, na kutoka kwa huo mlima pale chini ni kama kulikuwa na maji.
Mhm.
Kwa umbali tu unaona ni kama kule chini kuna maji. Wakati napiga nduru nikielekea kuanguka kwa maji, nikastuka nikaanguka.
Hey.
Nikawa sasa nimejua kabisa sasa mimi nimetekwa nyara, mimi ni mateka na ni Mungu tu anikumbuke.
Mhm. Maana haya si matukio ya kawaida.
Haya si matukio ya kawaida. Na sasa ikanikonfirmia kwamba for the one week ambao sikuwa nimevaa hii skirt, I was okay. Now nimevaa hii skirt tena, imejirudia the same thing.
Mhm.
Sikutaka kuivaa tena, but si kuachana nayo.
Mhm.
Nikajua tu hii skirt ndio yenye mikosi, lakini nikawa tu nimeiweka pale. Sasa ikawa hata nikivaa hizi nguo zangu za kawaida,
Mhm.
sasa kila siku hiyo kitu inaniataki hivyo daily.
Mm. Yaani nguo za kawaida.
Ikawa sasa ni kila siku, iwe ni usiku, iwe ni mchana, nikiingia tu kulala hivi,
We. Mhm. Mhm.
mimi ndio nimelala hapo, lakini mwili wangu utakuja uinuliwe in a way that ninaona nimepaa juu, nimeenda to another realm.
Mhm.
Na kwa hiyo realm ninaenda kuumizwa, ninaenda kuteswa, mateso ambayo ni ya, yani huwezi hata weza kuelezea ule uchungu ambao nilipitia pale.
Mhm. Yeah.
Na sikuwa na wakuambia. Huyu mama nikimuelezea kwamba mimi napitia hili na hili, ananiambia hayo ni mapepo tu yanakutesa, uzidi kuomba.
Na mlikuwa mmepatana
Bado naenda, bado naendelea kuenda, bado naendelea tu kuenda kwake.
ile kanisa? Okay.
Bado naendelea tu kuenda. Ananiambia tu tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Yaani nimeshindwa, nimejua yeye ndio the cause, lakini kuachana na yeye imenishinda.
Mhm. Mhm.
Ikawa ninatakiwa hivyo, ninatakiwa hivyo, hakuna mtu ninaambia, ikawa ni maisha sasa ya kila siku.
Yes.
Nikiingia tu kulala, ninasikia makelele kwa masikio, ninasikia rumu yangu imejaa watu. Once nimezima taa hivi, ni kama watu wanajaa kwa rumu. Unasikia wengine wanakanyaga kwa blanketi, vitu zingine ni kama zina roll kwa kitanda, ninakaza blanketi, ninatetemeka kule ndani.
Mhm.
Yani nikawa mimi ni mtu sasa niko isolated. Na shida yangu sijui niambie nani. Kwa sababu sasa mimi hapa mahali naendaga kuomba, hata nikiambia huyu mama kwamba mimi napitia hii, ananisema tu tutaomba.
Mhm. Hata ni kama pia hakuelewi ama anajua vitu ambavyo
Na ninapitia, lakini hataki
kukusaidia.
kunisaidia.
Yes.
Ikafika wakati mmoja nikawa sasa ninataka kupata mtoto wa tatu,
Mhm.
kwa sababu Mungu alikuwa ashanibariki na watoto wawili wa kwanza.
Huu wakati wote ulikuwa tu kwenye ndoa?
Niko kwenye ndoa na Mungu akanibariki na watoto wawili pale mwanzo.
Oh. Mhm.
So wakati nilienda kutaka mtoto wa tatu, nikashika mimba.
Mhm.
Hiyo ni baada ya mtoto wa kwanza ni wa 2002, wa pili 2004, na huyu wa tatu sasa hapa tunaongelelea mambo ya 2014.
Oh. Mhm.
Hapo ndio nikasema wacha nataka nishike mimba.
Yeah.
Na ukweli true, nikashika mimba. Lakini nikawa najiuliza, na haya matukio yote ambayo napitia
Hayajaisha, miaka nenda miaka rudi.
hayajaisha, mimi miaka nenda miaka rudi na experience hii vitu. Nikawa najiuliza, au nimeshika mimba na haya matukio ambayo napitia kweli, Mungu nisaidie.
Mhm.
Nikawa tu nasema Mungu nisaidie.
Mhm.
Ikawa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, huyo ibilisi na hiyo nguvu yake akani strike again, akaniinua vile anafanyanga tu, na akaenda akanikalisha kwa chuma.
True.
Kitu ilikuwa inakaa tu kama chuma.
Mm.
Na nikasikia vile hiyo chuma imepenya kwa tumbo, imeenda imepierce ile fetus.
Mhm.
Na wakati ilipierce hiyo fetus, nikawa nimesikia uchungu sana, nikaruka juu. Kumbe niko kwa kitanda yangu tu. Nikaambia Mungu, ni nini nime experience? Mungu kweli nisaidie. Nikajua mimi niko mateka. Mungu nisaidie.
Mhm.
The third day hiyo mimba ikatoka. Mimi niliona tu damu imeanza kumwagika, nikakimbishwa hospitali.
Ule uchungu.
Ule uchungu vile nilivyousikia, vile niliona ibilisi amenikalisha kwa chuma na ikawa imepenetrate mpaka kwa fetus.
Mm. Ilikuwa inakuja kutoa mtoto.
Ilikuwa inakuja kutoa mtoto.
Mhm.
Wakati nilifikishwa hospitali pale, mimba ikatoka. Wakati mimba ilitoka, sasa nikawachana na huyu mama kabisa. Nikadecide kutoka kwa roho yangu, nikadecide mimi na huyu mama hapana. Na hata simwambii chochote ama nimemiskari ama nimefanya nini. Mimi nimewachana na yeye.
Mhm.
Ikawa hata akipiga simu yangu, kwanza nikadelete namba. Hata akipiga siwezi chukua simu yake tena.
Mhm.
Hiyo kanisa nikawa sikanyagi huko tena, licha ya kwamba nilikuwa nimekuwa mfuasi sugu.
Uka.
Sikurudi kukanyaga hapo tena.
Mm.
Nikamwambia Mungu, nipe neema ya kuachana na hili kanisa. Nikawa na uoga kwamba sitaki kwenda kanisa nyingine tena, kwa sababu sasa
Mhm. Ile ambayo ulipata. Mm.
nimeratoliwa ile ambayo nimeona kwa kanisa, nikaanza kuona kama kwamba makanisa zote ni mbaya.
Mm. Eh.
Nikaamua nikasema wacha nijiombeange tu kwa nyumba. Nikawa naomba peke yangu, nikawa naomba peke yangu. The same same year ambayo ni 2014 nikashika mimba ya pili. Sasa nikawa nimetumainia Mungu, nikasema kwa sababu sasa nilishaachana na ule mama, ninajua kwamba hii mimba nikishika itakuwa sawa. Nikashika mimba ya pili.
Zile nguo ulimpa.
Sijampa, bado niko nazo.
Mm.
Vitu vyake bado niko navyo.
Yeah.
Nikashika mimba ya pili. Ikaenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Tena the same same process.
Ai.
Nikaona tu, kwanza nilikuwa nasikia tu wakati nimelala, nasikia tu vile ibilisi anakuja anaekelelea machuma kwa meza yenye iko karibu na kitanda, unasikia tu ameweka machuma hapo, anazishikanisha, alafu kisha ninaona ameniinua na ananidunga.
Mm. Mhm.
Chuma inaingia through mpaka unasikia imeshika mtoto, imeshikanisha mtoto, ni kama hata imepanda mpaka. Then kwa sababu ya ule uchungu nikaruka tena.
Mhm.
Nikajua hii imefanya vile ilifanya the first one.
Mhm.
Nikaomba, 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 lakini the third day tena nikaona maji yamepasuka.
Mhm.
Wakati nilikuwa kwa bafu, nikaona maji yametiririka, nikajua tena kuisha. Nikakimbishwa hospitali, wakaniambia maji ishapasuka mama, huyu mtoto mpaka atoke, huyu mtoto tu mpaka atoke.
Mtoto hawezi kaa.
Tena nikamiscarry ya pili. Na sasa unaona nikimiscarry ya pili tayari ule mama tulikuwa tushaachana, lakini effect zake bado kwangu they are very fresh, very fresh.
Mm. Mhm. Yes.
Nikakaa bado naendelea kuexperience hiyo kuseparate mwili na soul.
Mhm.
Nilikuwa naendelea bado kuexperience, na all along hakuna mtu anajua kenye ni experience.
Yeah.
Mimi yani ninayapitia peke yangu, hakuna mtu naweza fungukia yale nayoyapitia.
Mm. Mhm.
Nikakaa mpaka 2015, nikasema sasa, nikajijaza, nikasema sasa wacha tena Mungu anisaidie nishike mimba nipate mtoto yani.
Ehe.
Tena nikashika mimba ingine. Sasa nilikuwa yani na hopes kabisa. Nikasema hii ya tatu sasa hakuna mahali inaenda.
Mungu atasaidia.
Yani nikaambia tu Mungu sasa hii ya tatu uniwezeshe Mungu.
Shikilie.
Yani ishikilie. Yani nikawa nalia tu, Mungu shikilie mimba ya tatu.
Yeah.
Ikaenda tu vizuri, ikaenda mwezi wa 4, 5. Wakati mtoto ameanza kucheza hivi the sixth month, mtoto anacheza tu kabisa, namusikia vile anacheza kabisa kwa tumbo.
Mm.
Tena ile ile same same process.
Mm.
Na kwanza hiyo nakumbuka ilikuwa mchana.
Mm.
Nilikuwa tu nimelala kwa coach.
Usingizi ndio adui ya hii shetani.
Yani ukiona tu, mimi nilikuwa naogopa. Nikiona tu imenirushia ka usingizi hivi ninajua basi hii kitu imenikujia tena.
Mm.
Tena wakanifanyia hivyo hivyo. Sasa na uchungu sana. Nikaruka na ni mchana, nikaanguka chini, ni kama najaribu kupigana kwa sababu huo mkono wa ibilisi nao niliuona.
Mm.
Mkono wake niliuona vile uko juu yangu. Nikashika ule mkono tukang'eng'ana hadi nikaanguka chini. Kuanguka chini nikaamka.
Mhm.
Naye sijui kwa nini ni siku ya tatu. I don't know why ni the third day.
Mhm. Mhm.
The third day tena nikaanza kusikia abdominal pains. Nikaambia mume wangu sasa, wewe tukimbie wapi?
Hospitali
Hospitali kabla haijatoka, madaktari na gynecologist watajua vile watanisaidia.
watafanya. Mhm.
Tukafika pale kwa hospitali, madaktari wakaniambia basi, wakanipima, wakaangalia, nikaona tu vile wanaangaliana. But gynecologist akasema wacha to hope for the best, but mimi naona nasikia kama njia imefunguka.
Mhm.
Sasa akikwambia njia imefunguka tayari hiyo kumaanisha mtoto anafanya nini? Ako anatoka.
Yes.
Nikalala usiku huo kwa hospitali, wakaniambia we lala tu, utulie, usisonge, tulia tu.
Mhm.
Wakati nimetulia tu asubuhi kitu 5, nikasikia tayari mtoto ako katikati ya miguu yangu.
Ay, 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 ay.
Ametoka. Na vile ametoka akiwa katikati ya miguu yangu, hajafa.
Mm.
Huyu mtoto hajafa, anatingika.
Yuko hai.
Nikaita daktari, daktari wakakuja, wakachukua, wakamchukua akiwa tu kadogo. Nikawasihi, nikawaambia mtoto akiwa amefika miezi 6 kuna vile anaweza labda wekwa kwa incubator.
Mhm.
Wakanimwangalia, wakaniambia lungs zake bado hazija develop.
Hazijagrow. Mhm.
So akanyamazia pale kando nikiwa naona mtoto wangu tena aka.
Mhm.
Yani ilikuwa tu ni machungu.
Mhm.
Ilikuwa tu ni machungu kwa sababu sasa hii hospitali kwanza ya tatu ilikuwa ni hospitali ya Kihindi, na wakatuambia kwamba hawana mochari na they don't handle maiti.
Mhm.
So ni sisi tutafute jinsi tuta handle hii fetus.
Mtambeba. Mhm.
Yani ikawa tu ni uchungu juu ya uchungu mwingine.
Mm, mm, mm.
Sasa nikatoka pale nikilia ya ukweli. Sasa nilipiga tu nduru yangu yote.
Maana ule ni
Nilililia Mungu, nikamwambia Mungu, sasa mimi nimechoka, imefika mwisho sasa kabisa.
na huyu ni mtoto mkubwa ule ambao unaona sasa. Huyu ni mtoto amegrow.
Mkubwa sasa hata akiwa hapo kando bado alikuwa anatingika. Nikaambia madaktari, hata mumpeleke tu kwa incubator. Daktari naye ni gynecologist tu mkubwa, akaniambia lungs za huyu mtoto hazija develop vizuri, hata ili angefika miezi 7.
Mhm.
Mtoto wakati alikufa, tukaenda nyumbani. Okay, mume wangu alishughulika akachukua hiyo fetus kwa sababu wale Wahindi walisema we don't handle, akachukua akapeleka tu ni district hospital, I mean provincial, general provincial hospital, akapeleka huko akashughulikiwa kutoka pale.
Mhm.
Tuliporudi nyumbani, mume wangu akasema enough is
Eh,
sasa yale tumepitia machungu ni mengi, ni mengi na sitastahimili kuona haya yakiendelea.
ni mchungu, yeah. Mhm. That was too painful.
Akaita madada zangu na mandugu zangu, tukawa na kikao. Akawaambia dada yenu anapitia machungu na hofu yangu sasa, hata sio hizi mimba ambazo zimetoka, pia nimeanza kuhofia maisha yake, kwa sababu kama anaweza miscarry hizi zote, kumaanisha hata maisha yake yamo hatarini.
Mhm. Mhm.
Then madada zangu wakawa wenyewe, kila mmoja ananiambia, kila mmoja akawa ananieleza maneno ya kushika mimba yenyewe, wacha wacha tu, wewe lea watoto wawili ambao Mungu alishakupatia.
Mhm.
Kitu ikaniambia kwa roho yangu, nikajua kwamba nikisema kwamba sitatafuta mtoto na Mungu anipe ushindi, huyu ibilisi sasa anaweza inua game yake sasa, ata up his game anikujie mimi,
Mhm.
na ile kitu naenda kufanya ni kung'eng'ana mpaka nione Mungu amenipa ushindi katika hii vita. Nikasimama na nikaambia madada zangu na mandugu zangu, nikawaambia leo mumekuja hapa kuomboleza na mimi, lakini mkirudi hapa tena mtakuja kushangilia na mimi.
Mhm. Amen.
Hivyo ndivyo niliwaambia, na mimi si kutaka kujua mahali ushindi utatoka, lakini ndani mwangu nikaambia Mungu, hawa wakirudi hapa hawatakuja kuomboleza tena, bali watakuja kufurahia na mimi.
Mhm. Ushindi ni wako sasa.
Wakarudi makwao, nikabaki peke yangu.
Mm.
Nikaamua sasa, nimeomba peke yangu kwa muda mrefu, nimekaa bila kwenda kanisani kwa muda mrefu.
Mhm.
Nikaona hapana, wacha sasa nitafute usaidizi kwa kanisa, ni angalau nielezee mchungaji, nimwambie kile ninachopitia, kwa sababu kumbuka, hata mume wangu yeye anaona tu mimba zinatoka, lakini hajui kile ninachokipitia.
Mhm. Mhm. Haujawahi share na yeye any experience?
Sijawahi share na yeye, yeye hajui.
Mhm.
Nikaenda pale kanisani kwa ibada, ibada ikafanywa kanisa tu yenye iko next hapo, yenye ilikuwa tu in the neighborhood.
Mhm.
Wakafanya ibada, na katika hiyo ibada yote mimi hata sikuwa nasikia wanafanya ibada gani. Mimi nilikuwa tu nalia, nilikuwa naambia tu Mungu, mimi machungu ambayo nimeyapitia sasa, Mungu, nataka kuona ukinipigania, nataka kuona ukinitetea.
Yeah. Mhm.
Ibada ilipoisha, mchungaji akaniita akaniambia, mama, umelia sana,
Mhm.
hebu njoo unione ofisini. Nikaenda pale ofisini, nikamwambia mchungaji, mimi yale ninapitia ni mazito, yale nimeona na macho yangu ni mazito.
Mhm.
Akawa ananiambia niambie unapitia nini. Nikamweleza moja tu kwa moja, sikumficha, kwa sababu mimi nilitaka kuona ninasaidika.
Yeah.
Nikamweleza, kisha akaniangalia akaniambia, madam, umewahi watch zile movie za Nigeria? Nikamwambia ndio.
Haya. Ehe.
Akaniambia kama umewahi kuwatch zile movie, they entertain at the same time zina educate.
Mm.
Kisha akaniuliza, kwa hii kanisa kuna maagano ulifanya nao?
Mhm.
Sasa mimi sikujua maagano yanafanywa aje.
Mhm.
Nikamwambia hakuna. Akaniambia maagano ya damu hivi. Nikamwambia, akaniambia sasa wewe umeomba unataka ufanyiwe deliverance. Deliverance haifanywi hivyo. Hii yako hii ni vita. Hatuwezi ingia tu ati tunakuombea ati upate deliverance.
Hii ni vita ambayo itahitaji maombi mengi, kufunga kwa sana
Mhm.
na kufunga kwa sana na kuomba ili hizi mapepo zikaweze kukuachilia.
Mhm.
Mimi nikamwambia mimi niko tayari tufanye hiyo yote. Akarudi akaniambia mimi siwezi. Na ni mchungaji.
Yeah.
Akaniambia mimi siwezi. Mimi sijaipigana vita vya uzito kiasi hiyo.
Kiroho. Mm. Mhm.
Na jinsi ninajijua, mimi sitaki niingie kwa vita ambapo tutashindwa pamoja. Hii inahitaji mtu ambaye ni spiritually strong.
Yes.
Na hivyo akamalizana na mimi. Nikamwambia mchungaji nisaidie. Mimi nimefika madhabahuni, nisaidie.
Mm. Mm.
Yeye akachukua laptop yake, in fact akaanza kutype vitu zake kwa laptop yake. Mimi naendelea.
Amemaliza hiyo maneno. Mm.
Amemalizana na mimi.
Mhm.
Mimi nikaendelea kulia pale, kisha ni kama akanihurumia.
Mhm.
Akaniambia sasa niko na intercessors kwa kanisa na nitawaita. Urudie hiyo story vile umeniambia kwao, then mwanze maombi nao.
Mhm.
Lakini mimi sitaki nijihusishe kwa hiyo vita yako, kwa sababu tayari naona mimi na uzito wangu wa maombi sitaweza kupigana na hiyo na hayo mapepo.
Mhm.
Mimi nikamwambia kama intercessors watanisaidia ni sawa. Intercessors wakakuja wasita, nikawaelezea, na hiyo historia yangu ikawa inawamove sana.
Mhm.
Tukaomba nao na wakaniambia sasa tufanye hivi.
Yes.
Kuna vitu uko navyo ulitoka nayo kwa hiyo kanisa na kwa huyo mama. Nikamwambia ndio. Wakaniambia tuende mpaka kwako. The same same Sunday wakachukua anointing oil na wakachukua kiberiti.
Mhm. Yes.
Tukaenda mpaka kwangu.
Mm.
Tukafanya maombi pale, wakaanoint nyumba yangu yote na tukatoa ile skirt suit na ile skirt, those nini, hizo nguo mbili tukazitoa pale nje na vitu vyote ambavyo nilikuwa nimetoka navyo kwa ule mama.
Na ile skirt. Mhm. Mhm.
Sababu kulikuwa na vitu vibeti nini, kulikuwa tuna vitu. Tukaviweka pale nje, tukavichoma.
Mhm.
Baada ya kuvichoma wakamwagilia anointing oil mahali pale na tukaanza maombi immediately.
Yeah.
Tukawa tumepanga program yetu ya maombi, tukaanza, tukawa tunaomba, tukawa tunaomba.
Mhm.
Kila jioni tulikuwa tunakutana, tunaomba kwa pamoja, na kila mtu anakuja na kulingana na vile Mungu amemuonyesha. Tukawa na fellowship nzuri sana.
Yeah.
Lakini baada ya wiki moja nikaanza kuona tumepungua. Tulikuwa wasita, tumekuwa watano, wanne, watatu.
Kuna wenye wanajitoa.
The second week nimebaki peke yangu.
Eh.
Hai, na nikiwapigia simu kila mmoja wao hakuna mtu anachukua simu.
Mhm. Mhm.
Nikaamua wacha ni reach out.
Yes.
As in sasa niende kwa kila mmoja.
Mhm.
Nikaenda kwa mmoja wao nikamuuliza, ndugu, tulikuwa tumeahidiana tunaomba na jioni tunakutana tunaomba, nini imetendeka? Akaniambia kusema ukweli, wakati tuliingia kwa maombi ni kwa ajili yako.
Mhm.
Mimi nimeona a lot of demons kwa maisha yangu.
Yeah.
Akaniambia yeye akiingia tu kulala hivi, kuna wakati ametokelezewa na wanaume ambao walikuwa wamevaa suti nyeusi, na wakamwambia kama ni Edna unaombea, wachana na yeye kabisa.
Mhm. Yeah.
Na vile aliniambia hivyo, na akaniambia kweli, sasa mimi nikaingiwa na uoga.
Mhm.
Wa pili naye akaniambia almost the same story. Watatu hivyo, nne hivyo, mpaka mwisho tena nikabaki peke yangu.
Mhm.
Mimi sasa nikabaki, hakuna mtu anasimama na mimi na maombi, ni mimi tu napigana, ni mimi tu na uoga mwingi pale nyumbani.
Uko peke yako. Mhm.
Yaani giza ikiingia tu hivi, mimi hata silali, kichwa kinaniuma.
Mhm.
Kwa korido kwangu kama sijaakisha stima, nasikia ni kama kuna magitaa zinapigwa huko.
Yeah.
Yaani kama sasa mambo si mazuri kabisa.
Mhm.
Nikawa naomba peke yangu, naomba peke yangu, naomba peke yangu. Siku moja nika approach tena dada mwingine, nikamwambia shida yangu, nikamwambia mwingine sasa, mwingine.
Wa ile kanisa bado? Mhm. Mhm.
Hii kanisa si wameshindwa kusimama na mimi.
Yes.
Nika approach dada tu, nikamwambia mimi kuna shida inapitia.
Mhm.
Na nikamuelezea, lakini juu juu, sikumuelezea ndani.
Akaniambia kuna mchungaji mmoja kule Naivasha ambaye ninajua atakusaidia kabisa.
Yes.
Na wakati nilisikia ati nitapata usaidizi, nikamwambia tafadhali nipe namba yake ya simu.
Mhm.
Akanipea namba yake ya simu, nikampigia, akaniambia njoo mpaka Naivasha. Mimi niko Naivasha, huyo mchungaji sasa.
Mhm.
Mimi naye kwa sababu sasa mimi nimechoka na yale nayoyapitia, nikachukua gari kutoka Nakuru nikaelekea mpaka Naivasha.
Mhm.
Akanielekeza, sikuelewa. Nikapea mtu wa boda simu, nikamwambia sikia mahali anasema unipeleke.
Mhm.
Mtu wa boda huyo mchungaji akaelezea mtu wa boda, mimi nikapanda tu. Mtu wa boda akaniambia nimeelewa mahali nikupeleka. Mtu wa boda akanipeleka mpaka pale, nikaingia kwa hiyo kanisa. Kuingia ndani ilikuwa ni weekday, ilikuwa Sunday weekday, lakini kuna maombi yalikuwa yanaendelea pale, na kulikuwa na kina mama tu wengi, a lot of ladies wako pale wamekaa
Mhm. Wanangoja kuombewa.
yani unaingia kwa ofisi ya huyo mchungaji mmoja mmoja, yani watu wamekiu kwa viti, wamekaa tu kwa viti wanangojea.
Mhm.
Nami sasa nikapanga laini pale, nikapanga laini, laini ikaenda, ilikuwa inaenda polepole, lakini nikasema nitangoja mpaka nione mtumishi wa Mungu.
Mm.
Ikafika tani yangu, nikaingia pale ndani. Kitu ya kwanza akanisalimia, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia asifiwe sana. Akaniambia sitaweza kukuombea ukiwa haujafunga kitambaa. Na ukweli hao watu hao wamama wengine wote walikuwa wamefunga vitambaa, ni mimi tu vya blue.
Ni wewe tu. Mhm.
Hiyo kanisa iko na vitambaa vya blue.
Mhm.
Akachukua, kulikuwa na kitambaa ya blue kwa meza yake, akanipea nijifunge. Ananiambia shika ujifunge. Nikamwambia hapana, niko na kitambaa yangu kwa kibeti.
Yeah.
Nikafungua kibeti yangu, nikachukua ka headscarf kadogo kalikuwa hapo, nikajifunga. Lakini nika feel uncomfortable kwa sababu ni kama nilikuwa I'm the odd one out kwa hii kanisa ama nini.
Mhm.
Nika feel uncomfortable, nikakaa chini pia naye nikamuelezea yale ninayoyapitia, nikilia na machungu sana. Akaniambia huu ndio mwisho wa machozi yako, Mungu amesikia sauti yako.
Mm. Mhm. Mhm.
Akaniambia leta shilingi 300 nitumane anointing, leta 250 nitumane anointing oil. Sasa mimi nikatoa 300 kwa sababu sikuwa na change.
Yeah.
Nikapeana, wakaenda wakaleta anointing oil, na akachukua ile anointing oil akaimwaga kwenda kwa kitu kama kikombe yote, na akachukua chumvi.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa na chumvi kubwa sana, hii ya kilo 1 iko hapo kwa meza.
Eh, ehe.
Akachota akaongeza na ile anointing oil, akakoroga akakoroga akakoroga. Akaniambia sasa process ya deliverance imeanza, nataka utoe nguo nikupake haya mafuta.
Mhm. Utoe nguo.
Kwanza akaniambia ingia huko ndani, kuna ofisi nyingine ndani ya hiyo ofisi, kuna kamlango kakukwenda ndani hivi, na pale ndani kuna kitanda.
Mhm.
Akaniambia ingia pale ndani utoe nguo nikupake mafuta haya mafuta ambayo nimekoroga.
Mhm.
Nikamwambia nikuwe uchi unipake mafuta ya nini? Akaniambia ati unajua hizo demons ambazo zilikuingia, nitatumia haya mafuta kuzisaka, kuzitoa.
Mhm.
Nikamwambia mimi sijaisikia mahali maombi inafanywa watu wakiwa uchi, na siwezi kamwe. Roho ikani, mimi sasa nikasikia hapa kweli hapana, niko at the wrong place kabisa.
Yeah.
Nikamwambia haiwezekani mchungaji, hakuna mahali watu wanaomba wakiwa uchi. Akaniambia hapana, unajua sasa haya mapepo lazima tuyatoe kwa mafuta, tufanye nini?
Mm. Aje sasa kwa uchi.
Nikamwambia hapana, hiyo hai make sense hata kidogo, wachana nayo. Nikamwambia basi kama umeniogopa mimi, haya mafuta tayari nimeyaombea na nimeshayakoroga na chumvi, mimi nitakuwekea uende nayo pale.
Mhm.
Akaniuliza pale kanisani kwenu kuna wazee wa kanisa? Nikamwambia wapo. Ati enda utafute mzee mmoja wa kanisa nawe ameokoka, umwambie akupake ya mafuta.
Mhm. Mhm. Mm.
Kama wewe umeniogopa, kama umeniogopa mimi, enda tafuta ule mzee wa kanisa utakaye mtrust akupake ya mafuta.
Mhm. Mhm.
Unajua hivyo ndivyo mimi na hasira tu niliamuka nikamwachia hiyo mafuta hapo, Na nikatoka na nikaenda, sikutaka kuangalia nyuma tena, kwa sababu nilijua sasa huyu anataka kunirecruit nianze kufanya mambo ambayo si mazuri.
Mhm. Yeah.
Kwanza nikajifikiria, ni chumvi amekoroga na mafuta niwe uchi.
Chumvi, mafuta, uchi.
Sasa hizi ni ushetani kabisa, hata kama ninahitaji kukombolewa.
Mm. Hii sasa ni kama cult ingine.
Hii tena sasa ni cult ingine ya pili sasa.
Mhm.
Yaani mahali tu Mungu alikuwa amenibakishia kahwai kidogo, huyu anataka kunimalizia.
Wa yote.
Nikamwambia hapana, hiyo siwezi. Nikarudi nyumbani. Bado tu nikiwa na uchungu, bado nikiwa na uzito, kwa sababu nimetembea, sipati usaidizi.
Mm. Mhm.
Nimezunguka, nimelia. Na sio siku mbili, sio miezi mbili, si miaka mbili, muda mrefu tu.
Umeomba. Mhm.
Nikarudi pale nyumbani. Hiyo jioni nikasema hata siombi.
Mhm.
Wacha hata siombi. Yaani nikawa nimegomea hata Mungu sasa.
Mhm.
Nikasema siombi, wacha ikae. Kitu ingine ikaniambia hapana. Hata ukifika mwisho bado Mungu tu atabaki kuwa Mungu.
Ehe.
Nikavuruta Biblia yangu polepole na nikafungua ile random.
Mm.
Nikafungua tu random. Na kufungua tu ile random, kuna mahali ilikuwa imemakiwa na biro. Imeandikwa kwamba Yesu Kristo akawaambia, na haina hii haitoki ila ni kwa kufunga na kuomba.
Mhm.
Hai, nikasikia si hii ni mimi ndio nanenewa.
Ni wewe
Ila ni kwa kufunga na kuomba.
na kuomba.
Nikafunika hiyo Biblia nikasema tosha, ni mimi nimenenewa. Nikatoka hapo, nikawacha hiyo Biblia hapo, nikasimama pale nyuma kwa balcony, kwa jikoni yangu pale nyuma, nikatazama tu juu. Kitu saa 3 ya usiku. Na nikaambia Mungu, Mungu yasikie maombi yangu. Nilikuwa nimefika mwisho, lakini nimeona kwamba bado unanikumbuka na bado unanijua.
Mhm.
Nikaenda nikalala. Kulala asubuhi kitu 5 nikiamuka, nikasikia sauti inaniambia kwamba mwisho wako ndio mwanzo wangu.
Mhm. Amen.
The end of you is the beginning of the Lord.
Yeah.
Na nikaamuka nikasikia, nikasema nani huyu amekuwa akiniongelesha? Yaani hiyo sauti iliniingia kwa masikio na nikaisikia vizuri sana.
Mhm.
Nikaamuka kutoka pale nimechangamuka. Nikakumbuka jana jioni Mungu alinipatia verse, ndio hii asubuhi tena ameninenea kwamba mwisho wangu ndio mwanzo wake. Nikachangamuka. Ya Mungu, sasa nataka unipe neema ya kufunga na kuomba.
Mhm.
Hapo ndio nilianza sasa safari ile mzuri sasa.
Yeah.
Nikaanza kwenda Prayer Mountain. Kutoka hapo sasa nikaambia Mungu anipe neema ya kwenda Prayer Mountain. Nifunge siku 3, siku 3 nyingine, ni graduate niende siku 7.
Mhm.
Na Mungu kwa ukweli akanipa nguvu. Nikaanza kufunga na siku 3.
Mhm.
Ninakunywa maji peke yake. Nikafunga na kuomba. Naenda mlimani narudi.
Mhm.
Naenda mlimani narudi. Every week.
Mhm.
Yaani nikawa a regular person pale kwa mlima.
Mhm.
Nikawa hata nikifika pale kwa mlima, ninaenda mahali mbali peke yangu, ninaenda in a solitary place, mbali na watu kabisa.
Yeah.
Watu wakati wanaombea mahali pamoja hivi wamejikusanya, mimi najitenga kabisa, kwa sababu ninajua kwamba maneno ambayo ninaongea na Mungu pale ni maneno machafu, magumu, mazito.
Ume, mhm. Yeah.
Sitaki watu wengine wasikie.
Privacy. Mhm.
Sitaki hiyo conversation yangu ianguke kwa masikio ya mwanadamu.
Mm.
Nataka tu iangukie Mungu peke yake.
Mungu direct.
Nikawa ninajitenga na wengine, ninaomba, naambia Mungu sasa kweli unaona mahali nimepitia. Kama nikupoteza nimepoteza.
Mhm.
Kama nikukufa ningekufa. Lakini Mungu bado uko na sababu na maisha yangu. Nikawa naomba, narudi, ninaomba. Na nikaambia Mungu neno moja.
Mhm.
Nikamwambia Mungu, usikubali tena niaibike.
Amen.
Mungu usikubali tena niaibike. Na akasikia.
Mhm.
Hakukubali niaibike. Nikaomba, naenda mlimani narudi, naenda mlimani narudi. Mimi ambaye nilikuwa maybe I think nilikuwa kitu kama 80 kgs.
Mhm.
Nilirudi to 30 kgs.
Sasa ndio watu wakaongea vizuri sasa.
Mhm.
Wakasema si mnaona kitu yenye imekuwa ikimkulia watoto, huyu anakaa tu mgonjwa.
Mhm.
Wengine wakasema huyu sijui amefanya nini.
Mhm.
Yaani kukawa na maneno mengi sana yanaongewa kinyume na mimi. Lakini mimi nikajua hata kama wanaongea kinyume na mimi, mimi najua ni Mungu wangu ninayemtafuta. Nikawa nafunga na kuomba na kuambia Mungu usikubali niaibike.
Mhm.
Mwaka wangu wa hiyo ni 2017. Nikasema nimefunga na kuomba kwa muda mrefu. Sasa ninataka tena kushika ujauzito kwa sababu nimefunga na kuomba.
Mhm. Mhm.
Nitashika nini ujauzito? Na nikajiachilia free nishike ujauzito. Cha ajabu ni kwamba sikushika.
Eh?
Niko tu na mume wangu vizuri, lakini hakuna.
Mhm.
Ikawa hakuna, hakuna, nikijaribu hakuna.
Hakuna.
Nikasema kwani mayai yaliniishia kwa tumbo ama ni nini imetendeka?
Mm.
Tena wasiwasi ingine ikaniingia.
Mhm.
Nimekuwa nikiombea mtoto kwamba nikishika mimba isitoke.
Yes.
Sasa tena naenda kuomba tena haingii sasa.
Haingii. Ehe, ehe.
Hey, nikarudi kwa mlima. Sasa nikabadilisha prayer point.
Maombi. Mhm.
Nikaambia Mungu, shida na umbu yangu sasa tena iko wapi?
Mhm.
Kwa sababu sasa nimekaa na mume wangu lakini hakuna mimba tena.
Eh, mhm.
Nikiwa pale kwa mlima kwa siku 7, siku ya 4 nikiwa nimeketi chini ya mti huu unaitwaje, the acacia tree, kashrub tu like kafupi hivi tu kiasi.
Mm. Mhm.
Nikiwa nimeketi pale chini, niko exhausted, niko dehydrated, but yani tu naambia Mungu, shida ya tumbo yangu tena ni nini?
Mm. Ni wewe tu. Mhm.
Nikawa nimeomba, nimenyamaza tu, nimekaa, nimetulia. Kwa mbali nikaona mzee mmoja anakuja. Mimi nikamwangalia hivi, nikadhani labda anatafuta nafasi na yeye apate kakichaka alale aombe.
Mhm.
Lakini akawa anakuja tu na ni kama amenilenga. Anakuja tu mpaka mahali niko.
Mhm.
Alipokaribia mahali niko, nikajua tu sasa nikaa anakuja kwangu, kwa sababu amepita hao watu wote, ako anakuja kwangu. Akafika mahali niko, nikasimama. Sababu ni kawaida huwezi shake hands na mtu kama umekaa chini.
Mhm. Yeah.
Especially kama mtu ni older than you, unasimama. Nikasimama, nika shake hands na yeye, na alikuwa amebeba fimbo yake kwa mkono. Kisha yeye mwenyewe ndiye akaniambia tukae chini.
Mhm.
Mimi I thought ananisalimia aniulize labda kitu ama jambo, alafu apite aende, kwa sababu si mtu nilimjua.
Mhm. Yeah.
Akaniambia tukae chini.
Haya, yeah.
Nikarudi tukakaa chini na yeye. Tulipokaa chini na yeye tukaongea, akawa ananiambia umepitia mambo machungu mazito, lakini usione kama kwamba Mungu amekuacha.
Hajakuacha.
Hajakuacha bado. Tukawa tunaongea, namuuliza maswali hivi hivi, lakini yani nilifeel kwamba yani nilikuwa salama kabisa mikononi mwake licha ya kwamba simjui.
Mhm. Mhm.
Alafu ni kama nikafunguka macho ama sijui nifanyaje, nikaona akiwa na kifaranga kwa mikono yake, kifaranga tu kidogo, na nikamuuliza, na unatoka wapi na hii kifaranga?
Mhm.
Hakunijibu, akaniambia hii kifaranga, akaniambia hii kifaranga ni yako, chukua.
Mhm.
Nikachukua ile kifaranga nikakishika na mkono wangu, na kwa sababu kalikuwa kadogo nikakafunika hivi, nikakabakisha tu kichwa mahali kanapumulia. Na hiyo kifaranga ilikuwa inadunda, nasikia tu inadunda.
Mhm. Oui.
Ai, nikajiuliza hii kifaranga inadunda aje? Wakati tunaendelea kuongea na nimeshikilia kile kifaranga, akaniambia enda ufuge hii kifaranga, na hii kifaranga kwa mikono yako ita multiply greatly.
Amen.
Basi mimi nikanyamaza, tukawa tunaongea. Kukawa kuna mwewe kubwa sana.
Mhm.
Mwewe ni kama inakuja na mabawa kabisa, hata inataka kunigonga kichwa, inataka hii kifaranga.
Nichukue ule kifaranga.
Na hii kifaranga nimeshika, nimeficha kabisa kwa mikono yangu.
Mhm.
Inapita, nasikia tu vile inapiga upepo, inataka kuchukua hii kifaranga.
Mhm.
Yule mzee akainua ile fimbo na akagonga ile mwewe.
Yeah.
Nyuma yangu nikasikia hiyo mwewe imeanguka chini, na yani ilianguka na trema, sijui niseme ni trema, mpaka nikauliza kwani mwewe imekuwa kubwa kiasi gani imeanguka chini?
Yeah. Mhm.
Yani ni kama ni mawe imeanguka chini.
Mhm.
Then wakati aliangusha hiyo mwewe, akaamuka na akaniambia, nao nataka ufanye hivi. Ni Mungu ndiye alikuwa amefunga tumbo lako, kwa sababu ulimwambia kwamba hautaki aibu tena.
Mhm. Oh.
Akawa amefunga tumbo lako ili akufichulie siri fulani.
Okay. Mhm.
Akaniambia Mungu anataka uende ufanye agano na yeye
Mhm.
ili akaweze kutetea uzao wa tumbo lako. Bure hivyo ukishika mimba kabla hujafanya agano na yeye, tena ibilisi atatoa huyu mtoto.
Yeah.
Yaani ibilisi tena atakuwa na powers ya kuja na kutoa hiyo mimba.
Yes.
Wow, nikamwambia hivyo Mungu anangoja nifanye agano na yeye.
Mhm.
Akaniambia ndio. Nikamwambia na nitafanya agano na yeye wapi? Aje? Akaniambia unaona hiyo sadaka ulio ambayo uko nayo mkononi mwako, maanake nilikuwa na sadaka naenda kupeana. Akaniambia hiyo sadaka ambayo uko nayo mkononi mwako, amuka pamoja na hiyo kifaranga, nitakuonyesha mahali utapeleka hiyo sadaka.
Mm. Mhm.
Nikamuuliza utanionyesha, nipe basi namba yako ya simu ili nitakupigia uniambie mahali nitapeleka.
Mhm.
Akaniambia sina namba ya simu. Nikamwambia basi niambie unaishi wapi ili nitakuja uniambie mahali ya kupeleka, kwa sababu umeniambia utanionyesha mahali nitapeleka. Utanionyesha ukiwa wapi? Niambie unaishi wapi ili nikuje uniambie. Akaniambia mimi sina namba ya simu wala sina mahali naishi.
Mhm.
Nikamuuliza aje sasa na utanielezea wapi vile mahali nitapeleka hii sadaka ili nikafanya agano. Wakati namuuliza hivyo hakutaka kunijibu hayo maswali kwamba anaishi wapi ama nini.
Mhm.
Yeye aliamuka, yani alianza kwenda.
Yes.
Wakati alianza kwenda nikawa ninamfuata kwa sababu sitaki aende kabla hajanipea namba ya simu na sitaki aende kabla hajaniambia anaishi wapi.
Mhm.
Maanake inanikalia fani kwamba ataniambia mahali nitapeana sadaka na hajaniambia mimi nitampata wapi.
Yeah. Mhm.
Wakati naenda kumkibisha hivi na akanipotelelea kutoka kwa macho yangu.
Eh. Eh.
Kunipotelelea, ai, na nimefunika mkono hivi kwa sababu nina shield ile kifaranga. Kwenda kufunua mkono hivi pia hiyo kifaranga naye ikapotea.
Ai.
Nikaangalia, nikaangalia, nikaenda kuna wamama wawili walikuwa wamelala karibu na mimi hapo, walikuwa chini ya miti yenye ilikuwa next na mimi. Nikawauliza, kuna mzee tumekuwa naye hapa, mnamjua?
Mm. Mhm.
Maybe nyinyi mnakujanga regularly basi hapa na yeye labda mumemuona. Mnamjua, ninaweza mpata wapi? Wakaniambia mzee yupi? Si wewe uko peke yako tu hapa.
Eh.
Nikaambia pana, kuna mzee amekuja hapa, hata nikawadescribia huyu mzee tumekaa naye hapa na alikuwa amevaa hivi, alikuwa na fimbo na amenipatia kifaranga.
Mhm.
Wakaniangalia wakasema, mama, wewe sasa stress yenye imekutoa nyumbani mpaka hapa iko wewe una hallucinate.
Huyu ni kama anaruka kitu. Ehe.
Wewe umetupa mbao wewe.
Ehe.
Nikamwambia hapana, mimi sijatupa mbao. Tumekuwa na conversation mrefu sana na huyo mzee hapa. Wakanihakikishia, wakaniambia sisi tuko na wewe hapa.
Hakuna.
Tunakuona vile umekaa peke yako. Sasa wakati unasema maneno ya mzee, wewe hapana. Kidogo ikaniingisha wasiwasi. Nakumbuka ni the fourth day.
Mhm.
Nikaingiwa na wasiwasi, nani huyu? Na amenitokelezea kwa njia gani? Na ni kwa nini ikuwe hivi? Yaani sasa nikakuwa na uoga kwa sababu watu wananiambia hakuna mtu amekuwa hapo.
Lakini we uliongea na mtu.
Mimi niliongea na yeye kwa muda mrefu sana na ameniambia mambo mengi sana.
Mhm.
Nikatoka hapo, nikamaliza huo mfungo wa siku 7, nikateremka pale nyumbani. Ninawaza, najiuliza atanionyesha mahali. Nikasema atanionyesha akiwa, yani roho yangu sasa iko inapingana tu ndani mwangu, niko napingana.
Alikuwa akuonyeshe mahali upeleke sadaka.
Aliniambia ataniambia na hajaniambia, na sadaka yangu iko mkononi yenye nilikuwa naenda kutoa.
Mhm. Mhm.
Kisha jioni hiyo yenye nilishuka kutoka mlimani, hiyo jioni nikafungulia redio, a local radio station ambayo ni ya gospel.
Mhm. Yes. Yes.
Nikafungulia, nikawa nasikiza. Kulikuwa na mama kwa hiyo radio station alikuwa anaomba, yani alikuwa na hudumu.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ni channel ya ni radio station ya gospel. Huyu mama akawa anaomba pale ndani, na nikasikia maombi yake yakaniguza sana.
Mm.
Nikasikia niko touched, nataka kabisa kujua huyu mama ni nani huyu. Aliomba vizuri sana, na mwisho wa maombi yake akapeana namba yake ya simu na hata akapeana jina.
Mhm.
Nikakimbia nikachukua notebook na nikaandika, nikasema huyu mama ameomba vizuri sana na ameni encourage sana.
Mhm.
Nikaandika namba yake ya simu na nikaandika jina, nikaweka hiyo notebook nikaweka hapo juu. Sasa nikamaliza shughuli zangu nikaingia nikalala. Sasa wakati nilipoingia kulala, kwa ndoto nikasikia Mungu ananinenea kwamba ulisikia yule mama ambaye umesikia pale kwa ile radio station akiomba, si umechukua namba yake ya simu?
Mm. Yes.
Amuka kesho umpigie, akuelekeze, akuambie kanisa lake mahali anahudumu ni wapi, uende na hiyo sadaka mahali pale, ukafanya agano na mimi pale.
Mhm. Mhm.
Wow! Nilipoamka asubuhi nilitii hiyo sauti, nikaamuka mapema, nikachukua ile notebook, nikapiga ile simu, nikampigia, nikamwambia mama, nakupigia nikiwa nyumbani, lakini nataka kujua uko wapi, kwa sababu mchana huu nakuja tuombe pamoja. Akaniambia wewe kuja, mimi nakuanga ukifika tu kanisani, na akanielekeza, na juu mimi ni mtu wa Nakuru, ninajua mahali alinielekeza, si kupotea.
Mhm.
Nikachukua tu gari nikaenda mpaka huko, wakati ilikuwa lunch hour services, tukafanya ibada ya mchana, kisha baadaye nikamuona, nikamuelezea.
Mhm.
Kumuelezea aliniombea na nikawa nimefanya ile agano pale na ile sadaka yangu, na nikapeana kwa madhabahu pale, na akaniombea na akaniambia, huu mwezi enda utapata ujauzito. Nikatoka hapo nikilia tu, kawaida tu, mimi nilikuwa nimezoea kulia shida. Nikatoka hapo nikarudi nyumbani, na huo mwezi nikatembelea mume wangu kweli, na nikawa mjamzito, ikakubali sasa,
Mhm. Ehe. Kabisa.
nikailea though, yani nilikuwa nafika wakati ilifika miezi 2 nikawa na experience zile ndoto ambazo zilikuwa mbaya, nikizi experience hivi ninapiga magoti, ninakimbia pia pale kwa sanctuary, tunaomba na huyo mama, tukawa tunafanya tu maombi hivyo.
Mhm. Mhm.
Kafika miezi 6 tukawa tunaomba, ikafika miezi 7, ayeyeye, tukawa tunaomba miezi 8, miezi 9, ikafika full term.
8. Bas. Kabisa.
Yani nikashukuru Mungu, nikisikia tu mtoto anacheza na ako full term, nikajua sasa wakati wake ukifika nitajifungua mtoto.
Mm. Mhm. Yes.
Wakati ukafika, nikaenda pale maternity nikajifungua mtoto wangu vizuri, na niliposikia mtoto wangu akilia,
Mhm. Mhm.
nikalia kwa sauti kubwa, nikaambia Mungu, victory has come.
Yeah.
Thank you God for victory has come.
Amen.
Na wakati nililia hivyo nikisema kwamba victory has come, nikaanguka tu chini na nikaanza kuomba. Yaani nikaachia manasi mtoto, wakati wanaendelea kumtengeneza sijui nini, mimi nikaingia kwa maombi pale tu kwa delivery room, na nilikuwa peke yangu kwa sababu ilikuwa usiku.
Mm. Yeah.
Nikawa naomba sana pale kwa ile delivery, nimepiga magoti licha ya kwamba damu inatoka nini, lakini nikapiga magoti na nikaomba sana.
Mhm.
Kuangalia nikapata walisharabu mtoto wangu vizuri, wamemweka mahali pazuri, na wao pia wanaomba na mimi.
Mhm.
Wow. Yani nikaona Mungu akatembea kwa hiyo room, yani kukawa na Holy Spirit ikajaa kwa hiyo room, tukaomba, hata huwezi jua kana kwamba ilikuwa delivery room.
Amen.
Nilipomaliza kuomba nikapewa mtoto wangu, wakanielekeza kwa kitanda, nikakaa na mtoto wangu kuenda kumwangalia, wamemwekea name tag na wakamwandikia Victory kwa ile name tag, ile jina niliyotamka pale wakati nilijifungua, nililia, yani nilipasa sauti yangu na nikasema kwamba victory has come.
Bas.
Wakamtag hiyo jina Victory, na hadi leo mtoto wangu anaitwa Victory.
Jina anaitwa Victory. Kabisa ni ushindi. Ni mshindi, ni ushindi.
Ushindi ukakuja maishani mwangu.
Mm. Mhm.
Nikatoka pale hospitali nikafika nyumbani, watu wali, yani sijui watu waliitana ama walifanya nini, lakini watu walijaa.
Yeah.
Watu walikuja kuona ushindi ambao ni Mungu amenipatia.
Mhm.
Wengine sijui kama walikuwa wanakuja kufanya nini, lakini mimi najua kwamba watu walijaa kuja tu kumuona huyu mtoto.
Yeah. Mhm.
Nikaona ni vema nifanye nini? Nifanye ka ceremony kidogo, ni kwa ajili ya kushukuru kwa sababu ya mtoto.
Mhm.
Na hiyo ceremony mimi kwa mawazo yangu nilikuwa nasema ni ndogo, ikawa kubwa ajabu.
Zaidi na zaidi.
Yaani mimi sijui mahali vitu zilitoka, lakini kama ni ng'ombe zilichinjwa, kama ni makuku siwezi hesabu, kama ni chakula ilikuwa mingi, mpaka watu wakauliza, hii ni harusi ya mtoto kuoleka ama mtoto kuzaliwa?
Mhm.
Wakati unaambia mtu kwamba ni mtoto amezaliwa, wanauliza huyo Victory amezaliwa ama anaolewa?
Ni Victory ameleta ushindi kila mahali.
Ati amezaliwa. Hii sherehe yote ni ya mtoto kuzaliwa.
Mm.
Yaani ikawa ni kitu ambacho hakijawahi tendeka wakati mwingine. Sasa katika ile wakati wa hiyo sherehe, kulikuwa ni wachungaji walikuja mahali pale, wakawa wanaongoza ile ibada na ile sherehe.
Yeah.
Watu waliokoka kwa hiyo sherehe, watu waliokoka tu, watu waliokoka wengi sana.
Amen. Mungu alijidhihirisha.
Ni sherehe ya mtoto, lakini watu waliokoka kwa hiyo ibada.
Yeah.
Yaani nikawa nimeshukuru Mungu na nikaambia Mungu, wewe ambaye umenipatia ushindi huu na hakuna kingine kitakachoinuka tena kinyume na mimi kifaulu, manake umenionyesha kwamba unaweza kunipigania.
Mhm.
Na hivi ndivyo Mungu alinipigania.
Mhm. Amen.
Amen.
Ai, ai, kwa Yesu kuna ushindi.
Amen. Kuna ushindi.
Mm. Kwa hayo yote umepitia, maana umejua kukosa na umejua kupata. Umeona jinsi ambavyo unaona pale haikuwa kosa yako kushikana na ule mama, maana hukujua nia yake. Umepatana na mtu ambaye anataka kutumia nguvu za giza kabisa kukusambaratisha maisha yako, na ukakuja kupata huu ushindi sasa. Ungetaka kumwambia, maana saa hii watu wanapitia mambo mingi sana, especially wanawake. Wacha niseme hivi, kwenye ndoa unapata mtu ameolewa, hakuna watoto, unapata mtu ameolewa, roho tu ya usherati ikaingia kwa ile ndoa. Ungetaka kumwambia haswa mtu ambaye ako kwenye ndoa, ungependa kumwambia nini?
Mimi kwanza ningesema hivi, ndoa kitu ya kwanza, wacha iwe grounded kwa Mungu.
Mhm. Amen.
Wacha focus yenu
Mhm.
iwe ni kwa Mungu.
Yeah.
Na hapa pande ya kuabudu,
Mhm.
lazima ujue kwamba kanisa unayoabudu uielewe.
Mhm. Yes.
Lazima kanisa iwe inasoma Biblia.
Mhm.
Ya pili, kanisa iwe inaamini kwa Trinity. Kanisa iwe inabatisana, maana Yesu Kristo alisema kwamba mtakuwa mnawabatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yeah. Okay. Uh-huh.
Na pia wakuwe ni watu ambao yani si eti wako na doctrine ambayo unaona ni kama inapitana na ile ambayo Yesu Kristo alitufunza.
Mhm.
Ukiona kanisa ambalo linapitana kidogo na ile doctrine ambayo ni Yesu Kristo alituachia, wachana na hiyo kanisa.
Amen.
Enda kwa ile kanisa ambayo inahubiri neno kutoka kwa Biblia.
Mhm.
Kama hawahubiri kutoka kwa Biblia, wachana nayo. Ya pili tena, chunguza marafiki ambao unatembea.
Mhm.
Wewe kama mama unaweza kuwa uko na rafiki pale, sio marafiki wote wanakutakia mazuri.
Mhm.
Wengine wametumwa tu maishani mwako kukusambaratisha. Wengine wametumwa tu maishani mwako kumake sure kwamba hiyo ndoa yako haitasimama.
Mhm.
Chunguza tu marafiki. Na pia sio kila zawadi tu unachukua. Kuwa na roho ya discernment.
Yes.
Na hii roho ya discernment utaipata wapi? Wakati wewe ni mwombezi, especially wewe mama. Kuwa mwombezi ni kwa ajili ya watoto wako. Kuwa mwombezi ni kwa ajili ya ndoa yako. Kuwa mwombezi ni kwa ajili ya jamii yako. Yaani kuwa ni mtu ambaye uko na Mungu.
Mhm.
Bure hivyo, kama wewe you are spiritually weak, ibilisi atatumia hiyo weak point na atasambaratisha ndoa yako.
Yes.
Lakini kuwa grounded kwa neno.
Usiwe wewe ni mtu labda wa kuruka kutoka kanisa moja hadi jingine. Maanake umeona kana kwamba mimi nilitoka kwa mchungaji moja hadi mwingine hadi mwingine na sikupata usaidizi.
Mhm.
Kama Mungu amekuelekeza tu mahali mzuri unaabudu, wewe abudu hapo.
Mhm.
Kama umechunguza na ni mahali pazuri, wacha kusikia miujiza imefanywa hapo unakimbia.
Yeah. Mm.
Ukisikia mwingine sijui viwete wamepona, unaacha unakimbia huko. Kuwa na msimamo.
Yeah.
Amen.
Watu wasikuwe wanarukaruka kutoka kwa kanisa moja hadi nyingine.
Msirukeruke.
Maana umesikia pengine, unajua pia kwa hii hali ya kutoleana ushuhuda, kuna saa zingine unaweza kuongea na mtu ukasikia, ni kama ile kanisa yao ni nzuri, wacha niende huko. Kuna hiyo tu hali ya kurukaruka kwa kanisa zote watu wako nayo. Na funzo kubwa kabisa umejifunza kwa hayo mambo yote miaka yote ile ni gani?
Jisomee neno la Mungu.
Amen.
Usingoje kusomewa na kutafsiriwa na mtu.
Mhm.
Mtu anakutafsiria vibaya.
Amen.
Kama unajua tu kusoma Kiswahili, kama unajua tu kusoma Kizungu, weka chini pale.
Mhm.
Soma Biblia yako vizuri, ielewe.
Mhm. Mhm.
Jitafsirie. Usingoje kutafsiriwa na mtu.
Mhm.
Mtu atakutafsiria akupoteze. Jua neno wewe mwenyewe. Kwa sababu kwamba imeandikwa kwamba my people perish because of lack of knowledge.
Because of lack of knowledge. Mhm.
Hii knowledge utaitafuta wewe, na unaitafuta wapi? Kwa neno.
Mhm.
Wacha kutegemea mtu mwingine akufunze.
Mhm.
Tafuta knowledge kwa Mungu, na utakapojua hii knowledge, utakapojua ukweli, the truth will set you free.
Amen.
Amen.
Wow, mimi nitasemaje? Siwezi ongeza, siwezi toa kitu chochote. Roho yangu nasikia imetulia, maana nimejifunza. Maana nimeweza mimi kwa muda wote huu ni ushuhuda si story. Kulingana na mimi ni ushuhuda mkubwa sana ambao nimeketi nikausikiza, na natumai pia mtu ambaye atakuwa anatutazama, anakutazama, atashika ikiwa ni ushuhuda, sio story tu ambayo mtu ameketi kuongelea. Maana haya ni maisha yako, umepitia na ukasema, hapana Mercy, mimi sitakaa na huu ushuhuda, nitaweza kuutoa ndio mtu aweze kujifunza na mtu aweze pia kufunguka macho. Maana saa hii mambo jinsi ambavyo vitu zinafanyika kwenye hii dunia, watu hawana utu kabisa. Maana mtu ambaye atakuja akupatie nguo ambayo itakuhusisha kwa mambo ambayo hukutarajia na ni mtu wa kanisa, basi ule hana utu. Anaangalia tu manufaa yake mwenyewe, haangalii manufaa yako wewe mtu ambaye anahusisha kwa hizi vitu. Mimi ninashukuru sana umeweza tumeweza kupatana, maana hujatoka karibu, hujavuka barabara ukafika hapa. Neema ya Mungu imekufikisha hapa, na natumai pia tutaweza kufikia watu, huu ujumbe utaweza kufikia watu wengi, na sijui kama uko na jambo la mwisho ungependa kumwambia mtazamaji.
Mimi jambo la mwisho ningeambia mtazamaji ni kwamba ninajua kwamba uko nje watu wanapitia mambo magumu, watu wanapitia mambo mazito, sio ya kifedha, sio ya kindoa, sio ya kijamii.
Yeah. Yes.
Watu wanaumia pale nje, lakini mjue kwamba kwa Mungu bado kuna hope.
Mm.
Utaona kana kwamba umefika mwisho, lakini kumbuka kwamba mwisho wako ndio mwanzo wake. Jitie nguvu, tuombe pamoja. Zaidi ya yote, hata kama tutakuwa tunaomba as ile corporate prayers, kuwa na maombi yako kibinafsi.
Mm-hmm.
Wacha Mungu akanene roho yako.
Mm-hmm.
Wacha Mungu akanene na moyo wako wewe kama kibinafsi, ili ukaweze kugrow kutoka ndani yako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Usitegemee kusikia ya yule, kusikia ya yule. Jisomee neno na utaona Mungu akikuinua kwa njia kubwa.
Mm-hmm.
Mimi kwa YouTube ninaitwa, enda usearch Rev Edna Tirimba.
Mm-hmm.
Facebook naitwa Edna Tirimba.
Mm-hmm.
Instagram Edna Tirimba. Yani platform zote mimi naitwa Edna Tirimba.
And yeah.
Na kwa namba ya simu, my phone number ni 0703 81 21 04.
Okay.
Wacha nirudie tena,
Mhm.
0703 81 21 04.
Mhm. Yeah. Mhm. Okay. Amen.
Just reach out, tutakuwa tunaomba pamoja na Mungu atazidi kutupa neno la kila siku.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Shukrani sana na ubarikiwe.
Amen.
Mungu azidi kukuinua uweze kufikia watu wengi zaidi na zaidi dunia mzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio story. Mimi saa hii nimempata tu, but ninamuita mama because there is some, I don't know, tuliweza kuongea na yeye kwa mara ya kwanza na nikasikia kwamba huyu hapa Mungu, Roho wa Mungu ananena. And story ya Edna imekuwa ni story ambayo matukio ni mengi. Mwenyewe mimi nimeweza kujifunza kwamba sio rafiki wote ambaye anamaanisha mazuri kwa maisha yako, ambaye analeta mazuri. Kuna rafiki ambaye utapata akuje tu kuwa mtu wa kukuhangaisha kwenye maisha. Tena kanisa sio kanisa tu ati unaona jina ya kanisa ama unasikia sifa ya kanisa unaingia. Ametuambia kwamba spirit of discernment ni kitu ya maana sana. Na kwa yote pia jisomee Biblia. Usiende tu kulishwa neno la Mungu kama mtu ambaye anachukuliwa tu chakula akiwekewa kwa mdomo. Soma neno la Mungu ndio uweze kujua linasema nini, na ndio tuweze pia we improve ikikuja ni spiritual matters. That has been her story. Let me even know what you think in the comment section. And I have been your host, Mercy Ndaru, always doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next one.